Habari mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu star wa muziki Diamond Platnumz. Diamond bana, ikumbukwe toka tarehe 14 mwezi huu, siku ya mahaba ndindindi pale Mlimani City, alikuwa hajazungumza chochote wala alikuwa hajatoa komenti yake yoyote kuhusu siku hiyo, lakini leo bana kaja na kuzungumza mambo mengi mengi mengi. Kazungumza kuhusu siku hiyo bana, kazungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram. Diamond bana kaposti ujumbe akizungumza ya kwamba kwa niaba ya taasisi ya Wasafi ningependa kuwashukuru wote mliofanikisha shughuli hiyo. Yaani waliofanikisha shughuli hiyo bana, Diamond Platnumz anawashukuru wote kwa kufanikisha shughuli hiyo bana ya Mahaba Ndindindi tarehe 14 Februari pale Mlimani City. Ndoto yangu kubwa kama taasisi ni kuendeleza kushirikiana na serikali. Ndoto yao kubwa ni kuendelea kushirikiana na serikali bana. Hawataki kuiacha serikali nyuma. Unajua serikali si ndio kila kitu. Katika kukuza tasnia yetu ya michezo na sanaa na tamaduni. Diamond anazungumzia mambo mengi kweli. Wako bega kwa bega na serikali katika kukuza tasnia ya habari, michezo, sanaa. Ikumbuke mle kulikuwa na viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali, kina Nape mle walikuwemo viongozi wengi wengi mbalimbali tu. Lakini aliendelea kuzungumza mengi, kutengeneza fursa mbalimbali za ajira, kuendelea kuwawezesha vijana wenye vipaji, kuendelea kuwawezesha vijana wenye vipaji waweze kujiajiri zaidi. Diamond kazungumza bana kuendelea kuwawezesha vijana wenye vipaji waendelee kujiajiri zaidi. Lakini bana, hebu tena tukatazame Diamond video aliyoishare ya matukio mbalimbali ya siku ile. Hebu tena tukatazame Diamond bana akizungumzia matukio hayo. Mpenzi msikilizaji, tunadhani tumetazama watu wakiimba Simba Simba Simba, inamaanisha wanamkubali sana. Lakini wadau na wenyewe wameweka komenti zao pale wakizungumza ya kwao, wamezungumza mambo mengi sana. Anakukubali sana Diamond, Simba ni mmoja tu hapa Tanzania. We, Simba ni mmoja kweli? Kuna timu inaitwa Simba wewe. Kuna timu inaitwa Simba bwana. Ukizungumzia Simba lazima uongelee kama ni Simba wa kwa binadamu kuna Simba timu na Simba ambaye ni Diamond Platnumz bana. Lakini tukienda kule mbuga labda Serengeti kuna Simba, Simba kule ndo mmoja, kuna Simba mmoja tu kule, hamna Simba wawili. Lakini ukija Simba wa huku mjini kwetu Dar es Salaam hapa kuna Simba wawili tu ambaye ni Simba Sports Club na Simba msanii, yani ambaye ni Nasibu Dam. Nasibu bana, huyu ni Simba na yeye. Lakini aliendelea kukomenti, watu wengi wamekomenti, mwingine akisema namkubali sana, lakini kwa hizi kiki hebu tuacheni, mtakuja mtuue bure, yani watakuja waue bure. Kiki ya ndoa kumbe ni show tu. Da, mmetuweza kweli, watu hatujalala mpaka saa 10 tunasubiri tukio la nini la ndoa, lakini haikutokea. Lakini isitoshe huyu hapa mwingine anazungumza akisema ya kwamba Diamond bana, usimzalishe huyo mtoto, mwache afanye kazi kwanza. Anamaanisha asimzalishe Zuchu bana, inavyosemekana kuwa wao ni wapenzi. Lakini bana huyu hapa show ilikuwa ya kawaida sana, hatukufanyeje, hatukuenjoy sana, Lakini bana wadau waliendelea kutoa komenti zao, huyo show ilikuwa bosi. Watu wamempa big up mme wa Afrika Mashariki na Kati. Diamond bana ni mme wa Afrika Mashariki na Kati. Diamond huyu bana, kumlazi. Diamond ni mme wa Afrika Mashariki na Kati. Simba ni mmoja tu. Simba huyu. Lakini bana, ila mzee kwa Zuchu umechapia. Huyu hapa bana anasema ila mzee kwa Zuchu umechapia, anamaanisha kuwa hamkubali bana Zuchu yeye. Anaona kama vile haendani na Diamond, lakini bana mapenzi hayachagui, mapenzi hayachagui. Oya Simba, usimzalishe yule mtoto, mwache afanye kazi bana, afanye kazi kwanza. Baridi kwanza za kaka. Lakini watu wameendelea kutoa komenti zao za kutosha bana. Bro na kukubali sana. Lakini mpenzi msikilizaji, hebu nawe shusha komenti kwenye hii video hapo chini, tukishare mawazo mimi na wewe, na kisha nitakuja nikusome katika ukurasa wangu huu wa Safi Online bana. Safi Online ndo habari ya mjini. Chawa.